Mwandishi wa habari, mratibu wa mashindano hayo kutoka klabu ya Rotary Zanzibar, Bi Sajan Mugenberg, amesema matayarisho yote yamekamilika ikiwemo vifaa vya mchezo huo. Amefahamisha kwamba kinachosubiriwa sasa ni mchakato wa kupata idadi kamili ya washiriki katika michezo hiyo.
They have about 250 students at the moment, and they teach them English classes, entrepreneurship, and so forth. So the event is on the 4th of November at Seacliff Golf Course.
Mkurugenzi wa Zanlink Bwana Sajan Raja amesema mwaka huu mashindano hayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 4 Novemba mwaka huu, lengo likiwa ni kuchangia elimu.
Mashindano ambayo yameandaliwa ni Rotary Club ya Zanzibar, na huu ni mwaka wa pili ambao wanakuwa wanaandaa mashindano hayo, na sisi kama Zanlink ni mmoja wa wafadhili ambao tumekuwa tukishiriki, tumekuwa tukifadhili mashindano hayo. Mwaka jana pia tulifadhili na pia tunafadhili mwaka huu. Sisi kama kampuni tunaamini kwamba kampuni isifanye biashara katika mazingira ya upweke tu, kwamba ifanye biashara, bali iwe inashirikiana na jamii. Inashirikiana na jamii katika kutoa ushirikiano na katika nyanja tofauti. Na sisi huwa tunaisaidia jamii kwa njia moja au nyingine. Kwa mfano,
Naye katibu wa Golf Zanzibar Isa Chap amesema kwa upande wao wanaishukuru Rotary Club kwa mchango wao na kwamba wamejiandaa vizuri na mashindano hayo, ikiwa ni njia mojawapo ya kuupa kipaumbele mchezo huo na kufanya iwe na hadhi Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwa upande wa utalii.
Mwaka jana waliweza kutusponsor katika mashindano hayo ambapo ilikuwa kimataifa, iliweza kushirikisha timu wachezaji kutoka nchi 6 mbalimbali kuja kushiriki katika mashindano hayo, ambapo mashindano yalikuwa mazuri sana, na tunategemea mwaka huu mashindano hayo yatazidi kuwa yana mvutio zaidi kutokana na mwaliko uliokuwepo na hasa makampuni mbalimbali kuweza kusponsor katika mashindano haya ili kwa kuendeleza elimu hii, kwa kuendeleza elimu kwa watu wa Zanzibar na wanafunzi wao kwa jumla.
Nikiripoti mimi ni Hamisi Mohamed, ZBC.